Kwamba unatangazia umma kwamba unaishi mahali pazuri kwenye kioo cha nyumba.
Eh, eh.
Ni nyumba ya namna gani?
Ah, sisi tusemeje sasa?
Haya, hii ni material na bado mafundi yako kazini. Wale.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mweleze.
Una nyumba sebule mtu aende na lift.
Yaani sebuleni ukipiga hatua moja tip umeshafika sebuleni.
Chooni mtu aende na lift.
Kabisa.
Hapa sebuleni mtu aende na lift, jikoni mtu aende na lift.
Tulia ngoje sebuleni. Sebuleni pale pale pale.
Kule kule. Yaani kuna simu. Ukitaka kochi moja liko kule.
Kochi moja liko mbali, ukitaka kuomba remote unapiga simu remote hiji.
Yeah, sababu leo namba latest nani remote.
Sasa alafu nyumba nzuri namna hii, uwanja mkubwa kwenye simu pool namna hii, nipate mtoto mzuri safi niache kupata
Lazima huyu binti awe amejitunza.
binti mzuri na tutakagua.
Cute sana.
Tunakagua, je, ulitumika mara ngapi?
Lazima.
Kama nzidi mara tatu, acha nani utafsiri bora kwenye status.
Na tukikuta frequency ni kiunoni. Wewe.
Yaani tukikuta tikiti liko kiuno, hapana, hapana.
Hapana. Na wakati ule lazima tuhakikishe kwamba amejitunza na ngozi yake imetunzwa, anakwenda kwa Neo Cosmetics duka namba 111 stendi ndogo, ananunua mafuta yake mazuri safi.
Duka namba 111 stendi ndogo ndani. Na nikikuta unaendeka kwa Neo Cosmetics duka namba 111, nitajiongeza na mimi kupeleka kwa Neo Collection duka namba 191 stendi ndogo hapo hapo.
Ehe. Collection duka namba 191. Upate nguo zako nzuri safi za kijanja kutoka Uturuki.
Haya, wakina dada mwenye hamu ya kuhamia kwake jamani, haya.
Haya, matiro ni mende.
Haya. Tumejipata.
Tumejipa pa pa pa
Na muda si mrefu mafundo utakula matusi sana kwa sababu hawafanyi kazi kwa wakati.
kabisa.
Nataka bebi wangu aje aishi. Yote ni kwa Neo Cosmetics.
Duka namba 100.
11 stendi ndogo ndani.
Asante.
Latte.